Mambo?
Poa sana.
Niko poa?
Eh, niko poa.
Hata pia mimi niko poa. Sasa unasemaje?
Nilikuwa naenda kwenu.
Kuna kuja nyumbani?
Eh.
By the way, nyumbani nimekuwa busy hadi niko naenda kuona kaka Juma na MC.Mchupa. Sasa sijui ulikuwa unasemaje?
Eh, sasa itakuwaje?
Kwani niko aje? Shida iko ama juu huna kuja tunapiga tu story na unaenda ama tena leo kuna shida?
Kuna shida kubwa sana.
Shida kubwa kama gani? Mtu amekufa nyumbani?
Kwani sikuwa nimekuambia?
Mtu amekufa ama brother yake amepona venye ulisema ati ni mgonjwa?
Hapana, shida yangu.
Gani?
Hujui kaa niko na mimba yako?
Ah! Wewe.
Tena ni nini unashtuka?
Mimba yangu?
Si ndio ni mimba yako?
Yangu?
Eh.
Hey. Sasa leo ndo nitakwambia ukweli. Ulikuanga rafiki ya kaka Juma na Mchupa. Hasa enda uambie uko na mimba yao. Hapana kusema ati mimba yangu tangu lini? Tangu lini nika wewe bana wewe ngoja.
Wacha kujifanya. Time tulikuwa na wewe huku eh.
Unajua?
Unaenda wapi?
Enda ambia kaka Juma na Mchupa ndio wako na mimba yao. Hapana kusema ati mimi unaangalia mimi ndio mteremko. Unaweza fanya hata nikimbie nihame kwa hii dunia. Hapana kuniambia ati uko na mimba yangu. Enda ambia kaka Juma. Ulikuwa unakimbia kimbia unaenda huku na huku. Simu yako imejaa namba za vijana. Alafu ndio sababu mara wewe shamba boy mara enda angalia Mchupa na kaka Juma ndio wako unaweza jua mimba yao. Hapana kusema ati mimi hapa sina uwezo wa kupatiana mimba. Shosho yangu alinipatia dawa almost 5 years. Hapana kunipima.
Niko naenda kwenu saa hii, utanipata huko.
Enda enda ubaki huko.
Utanipata kwa nyumba yako.
Enda utafute Mchupa, enda utafute Mchupa.
Kimbia tu. Wewe umbwa utanipata kwa nyumba yako.
Eh, wewe enda tu.
Wa, sasa venye shamba boy amenikataa nitajifanya aje jameni? Sasa nitaendea wapi? Na hii mimba nitapeleka wapi? Sasa sitabidi niende nijaribu MC.Mchupa. MC.Mchupa akikataa naenda kwa kaka Juma. Sasa acha tu niende kwa Mchupa kwanza nimuelezee. Akikataa mimi sasa sijui mwenye mimba ni nani. Itanishindia hapo sasa. Kina Mchupa sijui nitampata ama ameenda wapi. Na huyu Mchupa hapo mlango imefungwa, shida ni nini? Mchupa! Pa! Mchupa!
Eh.
Tufungue mlango.
Nani ananishtua shtua kwa mlango, fungua mlango nani?
Ni mimi.
Ah. Mbona nishtua shtua, fungua mlango, fungua mlango, shida nini? Mambo?
Poa.
Eh, hebu kaa hapa chini, unanishtua shtua hata kiti. Hapa kwangu kiti sina, hebu kaa hapa.
Ah, siende ulete kiti.
Weka hapa.
Kwani hapa kwako hakuna kiti?
Nimesema Sheila kaa hapa. Kiti gani nitaleta unaona hapa kwa nyumba yangu? Unanishtua shtua, unataka kwa yangu itoke kwa moyo.
Sasa wewe saa hii mwanaume unajifungia saa hii kwa nyumba.
Sina lala, niko na malaria. Unanishtua, unanishtua Mchupa mchukwana kwa rasini.
Hata mwanaume akiwa mgonjwa huwa analala saa hii.
Eh, oshituwanga za mubiri kwanza kurenga, za moyo kurenga ngara mpolisi ni rwanye ngonya. Shida nini?
Unajua nimekuja hapa niko na shida fulani hivi.
Nini? Mtu amekufa kweli?
Hapana.
Eh.
Unajua niko na mimba.
Eh?
Mimba.
Mimba?
Eh.
Mimba hadi minga niko na mimba. Mimba kwa kiwango gani? Yaani mstyle sina sioli mboli inda.
Kwani hujui mimba?
Mimba gani? Wewe uko mimba ama mimi niko mimba?
Mimi.
Ya nani?
Yako.
Mama, mama, mama. Sheila, wewe umeropokwa na kichwa ama uko na shida akili? Mroko kuna kuti mama.
Niko normal.
Uko mimba ya nani?
Yako.
Juzi hapo umekuwa na namba confirmed you have received from Shamba Boy 18,000. Unaenda Mombasa. Nikanyamazia. Hiyo siku hata hapa hivi siku date wewe hapa ndani. Unataka kunidanganya tuko na mimba, mimba yangu.
Wacha kucreate maneno, mimi niko na mimba yako.
Wacha nikuambie anokata posima budorro kalamu posima budorro anoza lafa uleta. Hapa ni ngumu. Warumi rwende kaka Juma, baby unakuja na kaka Juma. Unakuja saa 1 baby, saa ngapi? Ukatumia 1000. Ati mimi kubuta kwa butura mwana video tena na da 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 nani?
Na hiyo yote ulitoa wapi? Na mimi sina simu.
Hiyo siku zilitoka hapo kiona video zangu ati mimi nikupea mimba.
Sina simu, ulitoa wapi hiyo maneno yote?
Hiyo ni ngumu, sijui uome tena. Umeona siku moja nilikuja kwa nyumba yangu ukaanza kunisingizia maneno mimi nimekupea mimba. Kwanza kitu ya kwanza. Ese banda dasta ese mukhana nda hapa. Sheila, ngola ndi banda.
Hiyo ni uongo, hakuna vitu kama hizo.
Ah ah. Amuka amuka amuka, hapa ni ngumu, amuka.
Siwezi amuka we.
Amuka. Nani kupea mimba?
Mimba ni yako wewe.
Nani kupea mimba?
Eh.
Nabaki hapa, siendi.
Tembea, tembea.
Wacha kuweka kofi wewe.
Utatembea. Usiingie hapo kwa hii nyumba. Nani amekupea mimba?
Naingia.
Nani amekupea mimba? Hebu anza kutembea.
Toka hapa.
Mwe kanya kanya mwache usi. Hebu rudi huko. Nani alikupea mimba? Nani kanya kanya na mna kumbafu wewe.
Nabaki hapa.
Nani alikupea mimba? Kumbafu malaya.
Nabaki hapa wewe.
Hebu enda kwenyu.
Wewe mbwa wewe utabaki ukiteseka.
Wow. Mwenye alikupea mimba ni nani? Wewe nitabaki na shamba boy mimi.
Ni wewe na utabaki ukiteseka. Wewe fungua ba.
Wewe enda huko. Nani afungue?
Mchupa, fungua hii mlango.
Wewe ni mumbwa.
Basi acha nikaa hapa.
Mumbwa malaka.
Wewe mbwa wewe utabaki ukiteseka.
Mumbwa nani alikupea mimba? Mimi si rahisi kama vijana wengine.
Acha tu nabaki hapa.
Unadhani mimi ni shamba boy? Enda waambie shamba boy bwana na kaka Juma. Kumbafu hauna laini wewe. Nani afungue? Tafuta mwenye alikupatia mimba. Sio kwanza banda dembo dangu mwana kaisema kana hilo.
Nabaki hapa.
Baki.